We know what you need, so we're giving you what you deserve. Plus 255 Global Radio.
Sawa, karibu kwenye KATAMBUGA. Tuna KATAMBUGA, tunakutana na mambo mengi ambayo tunataka Mtanzania mwenzetu katika hali ya kawaida uweze kushare na sisi kihisia, kiimani na kiutekelezaji katika namna moja ama nyingine ya kujenga. Atajitambulisha, lakini pia tunaye pale mbele yetu bibi. Baadaye tutakuja kuwa na hapo, tunataka tusikie vile ambavyo sisi vimetugusa, tumevileta hapa tukawashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Tuna imani na vile vile vitagusa na upande wa pili.
Ndio.
Waitwaje wewe?
Mkazi wa Dar es Salaam Tandale, mtaa Mkunduge.
Aha, una umri gani?
Na miaka 19 years.
19 years.
Yeah.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Yaani kiufupi niseme nimesha form 1.
Na kwa nini form 1?
Umeshia form.
Kutokana kingine wazazi wangu wenyewe. Niseme sijui walikuwa sana mgomo gani wenyewe mpaka mimi hawajaniweza kusomesha.
Wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unapenda kusoma au wazazi ndio wamekatisha masomo yako?
Yeah. Nilikuwa napenda sana kusoma.
Nini kilichangia wewe kuacha shule kidato cha kwanza?
Kwa sababu mahusiano baba na mama ilikuwa hakuna.
Kwa hiyo ukashindwa kupata msaada wa wazazi wawili ambao wangeweza kukupeleka shule.
Yeah.
Hakuna ndugu yako yoyote ambaye alikuwa anakusupport katika masuala ya elimu ukiachana na baba na mama?
Sababu sawa walikuwepo, lakini nategemea na nguvu ya mama na baba yani iwepo, ndio maana na wao nguvu mimi kunisomesha.
Kati ya baba na mama yupi ambaye umeishi naye sana kwa muda mrefu baada ya wao kutengana?
Ni mama.
Malezi yako na yeye, wewe na yeye yalikuwaje?
Yaani sijaelewa kwa kivipi yani.
Sasa kumbe baba na mama baada ya kutengana ulipata nafasi ya kuendelea kuishi na mama.
Yeah.
Malezi yalikuwaje? Kwa sababu umesema ulishindwa kuendelea na masomo baada ya wazazi kuachana. Kama ulikuwa na mama, mliishi vipi mpaka ikakufanya ushindwe kuendelea na masomo?
Tuliishi tu kama jinsi mnavyoniona mpaka sasa hivi.
Mwasiti, hiyo darasa la kwanza mpaka unakatisha masomo ulikuwa ukiishi na nani?
Yeah. Yeah. Na bibi mzaa baba
Ambaye yuko wapi kwa sasa hivi?
amefariki dunia.
Sawa, mimi nataka kufahamu kitu kimoja, kwa sababu mara nyingi si mtu wa kuishi nyumbani, pamoja na kwamba inawezekana mazingira magumu ya kukufanya usiendelee na masomo yakawa kwenye swala la kifedha labda, lakini sidhani kama nyumbani we hawali au nini. Kitu gani wewe kinakufanya usipende kabisa kwamba mimi siwezi kuendelea kukaa nyumbani? Unatoka labda siku, wiki, miezi, uonekani nyumbani.
Kwa sababu nikiangalia familia yangu pale nimekaa tu, asilimia kubwa katika wazazi wangu hakuna kusema ukweli aliendelea na masomo.
Aliye?
Yaani aliendelea na masomo hakuna.
Wao wenyewe hawajasoma kwa maana, au kuendeleza kukuhimiza wewe.
Mimi nao pia
Okay.
Kulikuwa hakuna mtu ambaye anakusisitiza uende shule.
wapo, ila ule msimamo ule kwamba tukifanyia hivi unaweza kaenda shule kaendelea, ulikuwa kweli hakuna.
Ehe. Ndio.
Ambaye tegemea ni baba yenyewe, makazi yake yameshambea hivi.
Ni changamoto gani umekutana nayo mpaka ikakufanya uwe hutaki kukaa nyumbani, unajitegemea, leo uko huku, kesho uko kule, yani ueleweki mpaka inafikia hatua wazazi wana wasiwasi?
Familia yangu ya mamangu sisi tumezaliwa watano, mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo nikikaa nikiangalia wadogo zangu, yaani asilimia kubwa wote wapo primary, ila mwingine yupo nursery. Kwa hiyo mimi ndo dada yao. Kwa hiyo hakuna wote pale nyumbani, sema wanaishi na bibi. Mwingine anaishi Chalinze, mwingine anakaa Chanika, ila wawili wanaishi na bibi.
Kwa hiyo kile cha wadogo zako kuwa, yani bado mimi sijaelewa kwamba umesema wadogo zako ukiwaangalia mwingine yuko nursery mwingine primary, ndio chanzo kwa nini ukaondoka sasa?
Kwa hiyo wadogo,
Yani ukiwaangalia tu kwa primary na nursery ndio ukasema mimi naondoka, au anasoma sana au
Nilikuwa sipendi yale mazingira ya nyumbani.
yakoje?
Nikiingia hivi, yani hakuna yeyote zaidi ya mama, anko. Sawa ndio ajishughulisha, lakini kuna vitu vingine sasa mwenyewe nikikaa tu nikiangalia hapa nyumbani sawa, mimi nitakaa hivi hivi, sina kazi au sina chochote mpaka lini?
Okay, wakati unaondoka nyumbani kwenu ulikuwa na umri wa miaka mingapi, na wakati unaondoka ulipokwenda ulifikia wapi na nini ulichokuwa unakifanya?
Ndio. Siku ya kwanza natoka nyumbani, nakumbuka nilienda kukaa Chanika. Nikakaa siku 3
Chanika kwa nani?
Chanika kwa nani?
kwa shangazi.
Na kumbe ulikuwa bado mazingira ya nyumbani.
Nikakaa siku 3, nikaona sababu shangazi yenyewe naye kwa sile kidogo kuna tofauti.
Ndio.
Nikaenda kukaa kwa shangazi yangu mwingine, azana babangu mimi baba mmoja, kule Unguti. Mimi niko shamba saluni.
Saluni ya nani?
Hakuna mdada tu mmoja aliniita Siti, njoo fanya saluni hapa, nikamjibu sawa.
Kipi?
Kweli nikaenda nikafanya kazi ya vipodozi, nikaenda nifanya
Ilikuwa inanufaisha vipi familia kwa kifupi?
kidogo, na kikubwa nilichopata huwa napeleka nyumbani.
Kama chakula.
Pata unga napeleka nyumbani kwa bibi yangu.
Habari ya wewe?
Habari sio mbaya sana, habari za kazi.
Salama, karibu sana.
Haya, asante sana.
Nataka kufahamu wewe ndo bibi baada ya yule kutoka mikononi mwa marehemu bibi yake mzaa baba yake, wewe ndo tuseme kwa asilimia kubwa ulipokea malezi yake ingawa mama yake alikuwepo.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Malezi ya Mwasiti ni mtoto wa aina gani? Labda ukimwambia acha anaacha, ukimwambia hiki usifanye unafanya, na amesema kwamba chanzo cha yeye kufika hapo alipofika ni kutokana na yeye kuamua kuisaidia familia katika majukumu fulani ambayo alikuwa anaona hayafikii malengo. Unazungumziaje?
Sawa sawa, asante sana.
Naam.
Mimi labda naomba nirudi nyuma kidogo tu kuchanika alikokuwa naishi.
Ndio.
Huyu ni mtoto wa mtoto wangu mimi wa kike wa pekee.
Mm.
Ehe. Ni mtoto wake wa kwanza.
Mm.
Lakini wakati wameoana na babake na mamake, waka bibi mzaa baba, yani bibi yake mzaa baba alimchukua mtoto huyu, alimchukua akawa yuko naye Chanika, akawa anamlea yeye.
Ndio.
Ndio bibi.
Akasoma bibi mzaa baba.
Mm.
Akasoma huyo mtoto toka la kwanza mpaka la saba.
Ndio.
Ndio.
Ilipofika darasa saba, kwanza huyu amezaliwa 2003. Amezaliwa 19, sio kweli. Hajafikia hata 18 hajafikia.
Ina maana ana miaka 16.
2003 sasa ana miaka 16.
Mwasita
Aha.
Mimi ndo nafahamu. Mimi ndo nafahamu.
Tuendelee.
Sababu kazaliwa chumbani kwangu, ndani kwangu.
Ndio.
Sawa.
hakuzaliwa hospitali.
Sawa sawa. Hospitali tuseme wakati huo mama yake yuko kwangu.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Mpaka tunapeleka hospitali, nafahamu vizuri sana.
Sawa bibi.
Sasa baada ya kumaliza ile darasa saba, huyu alifeli ile darasa la saba.
Ndio.
Sawa.
Wakati ndani ya kufeli bibi alifariki. Wakati hajamaliza darasa saba, hiyo darasa saba hiyo, bibi alifariki ghafla tu. Yule bibi tukaenda kuzika kule, na wakati huo na yeye ndo anamalizia malizia, yuko na mwenzie, wote wawili wako na mwenzie wa kike, yuko kuchanika.
Mm. Maskini. Shule.
Unaona bwana?
Mm.
Basi ikafikia kipindi tumekwenda kuzika, tukakaa 40, 40 tukaenda kuelewana vipi, ndio na yeye naye anamalizia shule kule kule.
Mm.
Sisi tukarudi nyumbani, kurudi nyumbani ikawa amemaliza darasa saba. Tukaenda kwenye mahafali yake ya darasa saba, mimi na mama yake huko huko kwao Chanika huko.
Mm.
Baada ya kwenda kule tumemaliza darasa saba. Sasa baba mzazi, wakati tunasubiri majibu,
Ndio.
yakaja majibu kwa huyu bibi
Amefeli.
Amefeli.
amefeli shule. Ikawa sasa cha kufanya nini? Baba ni mtu wa safari wa kwenda Kongo na kurudi, baba mzazi.
Ndio.
Lakini wakati huo na mama mwanangu wameachana siku nyingi tu. Wakawa wameachana tu siku nyingi.
Ndio.
Mm.
Ndio mwanangu mimi naye nyumbani hapo hapo kwangu.
Mm.
Sasa basi ilipofika sasa wakawa mvutano. Baba yule ana mkewe yuko Mbeya.
Ndio.
Baba alikuwa anataka huyu arudie shule
Darasa la 7.
la saba kwa sababu umri bado mdogo.
Ndio. Kweli kabisa.
Mm.
Mama au kama hawezi basi kurudia shule hapa, basi aende Mbeya kwa mama yake huyo mwingine, mke mwingine wa baba yake.
Mama wake akufikia.
Mm.
Ewa kule wana station naye duka, wanasio kazi masomo wenyewe. Sasa wazazi walikuwa wameyapanga hapa.
Ndio.
Lakini mtoto wangu mimi Mariam akawataki. Kwa nini mwanangu ataenda kuteseka, ataenda kupata shida? Ndio ilipotokea mamake huyu.
Mariamu ambaye ndio mama yake sasa
Basi ikawa binti huyu kile kipindi cha likizo ya kumaliza saba, akawa wakachukuzana pale, wakarudi, wakaja naye hapa. Maisha yake bibi Chanika toka
Ndio.
Ndio.
mdogo.
Ndio.
Mm.
Sasa bibi huyu alipokuja hapa, baba yake akukosa. Mimi nikaambia au tutafutie shule, mimi nikawa nahangaika kumtafutia shule na baba, tunakwenda sana na baba.
kumtafutia shule.
Tumekwenda kwenda shule, baba anasemaje, mama kwa nini amekataa kurudi nyuma shule? Mimi sasa hivi sina uwezo wa kumpeleka aende yani private.
Private school.
Mm.
Tulitafuta Kilinjiko, Kwanza mara kwanza alisema kutoka na uwezo wake kidogo.
Ndio.
Kilinjiko akaenda baba akatoa pesa za fomu Ubungo, akaenda kurani kufanya interview na mama yake, akakosa, akashindwa.
Ndio.
Ndio.
Kilinjiko ikawa amekosa.
Ndio.
Nikatafuta mimi nikaenda mtaa wa Arusha, kuna shule ya Kiislamu pale. Au pia tukapanga na mama yake.
Mm.
Basi tumueleze baba. Nikampigia simu baba, hapa kuna shule moja inapatikana. Kuna wakati baba sasa akakwama kidogo, akawa gari imeleta matatizo kule kikazini kwake.
Mambo yake sio mazuri.
Maziwa sio mazuri. Kwa kweli ikakwamia. Lakini hakushindwa, akasemaje basi kama ni hivi, mpeleke katika tuition, yani shule hizi za kujisomea hii binafsi kwa walimu wa tuition.
Sawa. Sawa.
Ah.
Ajiendeleze endeleze mpaka mwakani tuangalie. Kwa kweli alikuwa anatoa pesa zake. Katoa pesa 60,000 60,000 kama miezi 4 au 3.
Ya kumlipia tuition.
Huyu bibi anakwenda shule, anarudi, anakwenda shule.
Sawa.
Akawa yuko vizuri tu, anakwenda vizuri.
Ndio.
Kitokeo cha hapo tena baba yule tena akaasi kuleta ile pesa, na huyu bibi ndio kishazoea pale nyumbani yale maadili ya kitandale tandale, sasa ndio ashaanza kumvaa.
Ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Tukawa tunakosana na mimi. Aseme mwenyewe ananielewa vizuri sana. Huyu bibi na wajomba sasa wakawa wanamuona mwenendo wake sio mzuri anaokwenda. Watoto nafikiri mliwaona asubuhi wale, yule mmoja mdogo yule na yule mwingine Wale kwa kweli ndio walopambana nao wale pale mpaka wakasema, au bibi alipona pale pana matatizo nyumbani.
Mm.
Pale mimi kuongea kuongea kusema kusema nini, bibi akachomoka.
Akaondoka.
Akatoroka. Tukawa bado tunamfuatilia. Mimi bado namfuatilia kutaka kujua anaishi wapi.
Ndio.
Huyu anaishi wapi? Namuuliza mama, wewe mwanao uone vipi? Sisi bado mdogo. Hivi mazingira haya tunaishi mazuri kweli? Hujui mwanao yuko wapi? Wewe mwenyendo tu unaondoka, unafanya vipi? Mbona ueleweki? Au sio?
Kwa hiyo bibi, unataka kuniambia kwamba kipindi
Mama yake, kwanza tuambie hapo mama yake akimwambia hivyo alikuwa anajibu nini? Ehe.
Mama yake mwenyewe sasa wakati ukimwambia akasema, mtu mimi siwezi kufuata, siwezi kufuata, najua mimi mwenyewe maisha yangu mwenyewe najua mwenyewe. Ndio majibu ya mama mara nyingi.
Ndio. Ehe.
Sasa kumbe mama yake ni mtu wa kwenda saluni saluni huko. Huyu bibi akakata mguu kwangu akaona mimi mbaya wake.
Ndio.
Lakini kwenye saluni ya mamake wanakwenda wanashinda huko, wanakutana kwa hiyo saluni huko.
Wanakutana juu kwa juu, ehe.
Unaona bwana, sawa.
Lakini wewe ukisema unamtafuta Siti na mama naye pia anasema
Mimi kuna siku mimi nikapata habari Siti kuna nyumba anayokaa kwa mama mmoja hivi.
Mm.
Huko huko mitaa juu huko kwa karibu na rafiki yake.
mm.
Mimi nikamwambia kwa nini wewe usimfuatilie? Ni kijana mwenzio kutaka kujua wewe pale anaishi kwa manani pale ndani.
Mm.
Mimi kuna siku hiyo nikaamka asubuhi nikaona mimi nitafuatilia. Nitakwenda kuulizia kitongoji kile pale chote kwa vyovyote Siti anajulikana sasa hivi, kisha kwa anajulikana sasa na anajulikana yeye mkawa mtu ndio hivyo.
Superstar. Mm.
unadhani ni kwa nini alikuwa anajulikana sana?
Anajulikana kwa kutokana na utukutu. Mtukutu sana.
Okay?
Mtukutu. Mtukutu kweli kweli.
Sawa.
Kwenye anakwenda pata habari, anakwenda huko beach. Anakwenda kwenye na marafiki.
Na marafiki zake.
Marafiki kila siku marafiki. Kila masiku marafiki. Kwa siku za nyuma alikuwa anakuja na marafiki, marafiki, marafiki. Mimi nikawa nimewatimia timua. Sitaki kuona marafiki hapa, sitaki kuona yeye, akaona pabando alipoondoka. Akawa huko beach nini kitu gani kitu gani, mpaka kusikia anakaa nyumba hiyo. Kuna siku mimi niamka asubuhi saa 12.
Mm.
Katika nyumba sikuifahamu, lakini ndo nishafika maeneo ya wako anapokaa.
Ndio.
Nikajaribu kumuuliza dada fulani namfahamu Siti, nyumba ya jirani. Akasema Siti anakaa nyumba hiyo hapo. Mimi nikagonga ndani. Gongo gongo gongo, akatoka mama mmoja ambaye ndio mwenye nyumba anaonekana Siti. Ana mtoto wake wa kike na Siti anakaa humo humo.
Wawili. Mm.
Lakini yule mama alipotoka nikamuuliza Siti anakaa kwako, yeye anakaa hapa Siti kama nani?
Ndio.
Ukamuuliza yule mama
Wewe nani wako? Mimi namuuliza yule mama. Wewe nani wako Siti mpaka unakaa?
Mm.
Mimi nimesikia siku nilikuwa natafuta Siti anakaa wapi. Kwa hiyo wewe ndio mbaya wangu. Siti tunaishi naye kama nani wewe? Au sio? Ikawa tukakosana Viswahili pale. Oh, Siti kwanza nimefukuza, hayupo hapa wala hayupo. Una uhakika hayupo? Mimi nikwambia hayupo. Sawa. Nikawa sana najaribu nijue, nikaondoka mimi nikaagana naye. Nikaenda tutajaza watu. Nika anampeleleza peleleza. Napeleleza peleleza nijue yuko wapi. Yupo kweli pale au vipi, nijue namna ya kufanya nishtaki yule mama.
Ndio.
Ehe. Baada ya muda huyu bibia kumbe akawa amepata mtu jamaa.
Mwanaume.
mwanaume.
Mm.
Ewa, mwanamume huyu na mimi pia nikawa nataka nimweza mwanangu Mariamu.
Subiri hapo hapo.
Haya.
Mpenzi msikilizaji, unatakiwa ukumbuke kwamba hivi ana umri wa miaka 16.
Kwa mujibu wa bibi
Sio 19.
Kwa mujibu wa bibi.
Ndio.
na kwa mujibu wake miaka 19.
Kwa mujibu wake anasema na miaka 19.
Ila kwa kumwangalia tu Odo hajafika miaka 19, ni bado mdogo. Mdogo.
Si.
Mm.
Nataka kumsikia kidogo, mgeuzie. Si. Unasema kwa nini wewe unasema una miaka 19 wakati bibi anathibitisha
Kwa sababu cheti ambaye ni kadi ya anayo shangazi yangu mzaa baba.
ya clinic? Mm.
Uliiona umezaliwa mwaka gani?
Kwani usemi kweli?
Jamani,
Jamani nini unataka kuongopa nini hapa?
Na nataka kwanza nimuulize bibi swali moja kabla sijarudi kwa bibi. Ukimtazama sasa hivi unahisi nini kifanyike kumrudisha wewe kwenye kichwa chako?
Ndio. Hii ni changamoto. Mimi ninachokitaka labda kama mtaweza kutusaidia au kunisaidia mimi wangu, mtoto wa mwanangu. Siwezi kufuata akili ya mama yake, najaribu kukaa naye sana, namuona naye anielewi.
Ndio.
Lakini mimi bado namhitaji awe wangu, arudi nyumbani. Pamoja pale nyumbani wajomba walikwisha mfukuza kutokana na tabia zake, na dada yeye mja wajomba wenyewe na mama dada mtu mwenyewe apicha iende kutoka na usiti.
Inasemekana yote unayoyafanya kwa sababu saizi umempata mtu, yani umempata mwanaume ambaye ndio anakuchanganya akili. Hii upande wako imekaaje? Uone ndio inasababisha usirudi kwa bibi yako?
mimi nasema anaweza kutegemea na akili ya mtu mwenyewe.
Lakini una mtu
Mimi sikatai, yupo.
anaitwa nani?
Ila kwa umri wako hufai kuwa na mwanaume, unafahamu hilo?
Siwezi kumtaja ukweli. Naifahamu.
Na huyo mwanaume anakusaidia nini? Au wewe unahisi huyo mwanaume ana faida gani na wewe katika maisha yako mpaka unamng'ang'ania?
Kwa sababu tukiangalia kiu yako kubwa Siti, unayafanya yote ili uweze kuinua familia yako.
Ndio.
Sasa je, huyo bwana harusi ana kitu gani special anakifanya ambacho kidogo kinasema mimi siwezi kumwacha, nitaendelea kuwa naye?
Hamna, ni kawaida tu.
Mapenzi tu wenyewe.
Wewe unadhani ndio atakuwa mwanaume wako wa maisha, kusema kwamba umeishia hapa shule, sasa nitakukwamua kutoka hapa kwenda hapa, labda ndio utakuwa unaishi na mimi, utaenda kunitambulisha kwa ndugu zako na maisha mengine yakaendelea, au atakuwa anakudanganya, muda ukifika anaachana na wewe, maisha yake yanaendelea na wewe maisha yako yanaendelea?
Yaani nikasema kwamba sijajua sababu kila mtu ana nafsi yake.
Unaniona mimi na Odo wote tulikuwa vijana kama wewe. Umenielewa eh? Maisha yani kiumri, yani uko uliko wewe ndio sisi tumetoka.
Kiumri.
Maisha unayatengeneza wewe mwenyewe kwanza. Kwa mwanaume unaenda na maisha yako. Leo na kesho yule atakufukuza, umenielewa? Atamchukua mwingine kama wewe, alafu wewe ndo huna pa kwenda.
Mwanaume wa kwanza tunataka tufahamu, mwanaume wako wewe mna tofauti ya miaka mingapi kiumri?
Umenielewa?
Miaka 4.
Amekuzidi.
Kakuzidi miaka 4.
Anafanya shughuli gani?
Mpaka bandarini.
Alishakutamkia anataka kukuoa au anakutumia tu?
Kutamka washatamka.
Anajua kiwango chako cha elimu?
Yeah.
Unafikiri mwanaume msomi aliyeajiriwa yuko tayari kuishi na mwanamke ambaye ameishia darasa la 7 au form 1?
Hata nikasema bana najua usijui kwa sababu sijui mwenyewe na nafsi yake mwenyewe ikoje.
Hapana, kwa sababu ni mwanaume unaishi naye, lazima ujue ana mikakati gani na wewe.
Nataka kufahamu kitu kimoja, unatamani mtoto wako aishi maisha ya aina gani Mwenyezi Mungu akikujalia hapo baadaye?
Kwa kweli sawa, naweza nikasema ndio, simfuatishi kama mimi.
Umejiandaaje ili asikufuatishe wewe?
Sijajua baadaye itakuwaje. Kwa hiyo nikasema.
Kama anahitaji counseling, kwa sababu hata tunayoongea sidhani kama anamuingia.
Kabisa.
Umeelewa eh? Anahitaji tumtafutie mtu ambaye ndio.
Mwana saikolojia ambaye azungumze naye sana
Sawa sawa.
Ndio.
kwanza,
Ajitambue, ajitambue,
Ndio. Ehe.
amrudishe kwenye kujitambua.
ajitambue,
Sasa
Ndio.
ajitambue.
mimi nilikuwa na swali kwa bibi. Wakati tuko pale nyumbani, mwenzi ficha ndani, tuko katika zile harakati za kuwafanya watoke, kuna mtu akawa anasema bibi anaongea, kuna muda anaongea, lakini kuna muda ana vitu ambavyo kumpoza bibi yake, kwamba leo akimuona bibi ana hasira sana, anaweza akamletea kuku mzima na chipsi, akamletea pesa.
Ndio. Ndio.
Bibi akakaa zake kimya tu mwenyewe, akalichekelea ili jambo, akasema ah, leo umekuja na hiki,
Wapi? Hamna. Wapi? Anavipata wapi?
Bibi kidogo akakonga moyo.
akakonga moyo.
Tena wamesema, unajua watu wamesemaje?
Je,
Bibi ndo anawatumaga wakatafute pesa.
bibi anawatumaga wamesema
Ndio.
Mimi mamangu pale nina shughuli zangu mwenyewe.
sasa ili kwako
Si pale nilikuwa nimelala ndo nimemalizia na mka usiku na wafanya kazi wa vitumbua, kazi yangu kupika vitumbua na kwa na yangu. Sitegemei mtu pale. Si unaona kina baba wala na shughuli zao wenyewe na mambo yao.
Bibi
Yule mwingine mkali mkali alikuja pale msanii anaimba kwa nyimbo za kizungu huko Kawi huko.
We know what you need, so we're giving you what you deserve. Plus 255 Global Radio.